Usiku na moja kwa moja ni kuelekea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch kutoka kule South Africa, mchezoni wa hatua ya nusu fainali. Kisha kwa magarobo mpaka mtu anakusahau bwana.
Na hiyo issue inanitokea sana, sio wewe tu.
Hata wewe.
Ni kuna muda hivi nataka niseme robo final, anashtuka mbona hapo nusu saizi. Mazoea jenga tabia.
Maana mimi ni miongoni mwa wale watu wanaoamini Simba kitoboa hii nusu fainali anaenda kuwa bingwa.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa.
Mimi naamini hivyo.
Mbona unajezea sana? Hamna aliyekataa.
Simba kitoboa nusu fainali hii mbele ya Stellenbosch, Simba anaenda kuwa bingwa bro.
Nicho ambacho nakisema hicho. Si niseme, nitasema baadaye kimataifa.
Simba anaenda kuwa bingwa.
Baadaye nitasema.
Yaani
Nikumbushe kimataifa tukifika Afrika.
ramli ambayo inabidi nyinyi muipige.
Unachokisema wewe nitakisema.
Maombi ambayo inabidi myapige ninyi mnaosema mtasema.
Sema kinakuunga mkono.
Kinaniunga mkono.
Nitakisema baadaye.
Oya, mnyama kitoboa nusu fainali, mnyama bingwa.
Sawa, kila la heri kwako wewe unayoombea na kwako wewe uliyetabiri na wao wanaombewa
Na wao wenyewe wanaoombewa.
Wewe kocha wa WhatsApp.
kabisa.
Si unasema tukuamini wewe?
Niamini mimi.
Niaminini mimi ila si fufui wafu.
Wewe niamini mimi 0.04 au 05.
Kaka, mnyama akitoboa nusu fainali.
Yaani akimtoa Stellenbosch, kwa sababu nusu finali ni Stellenbosch.
Kwa kule anapita nani? Kule anapita nani kule?
Yoyote atakayepita mnyama bingwa.
Okay.
Mimi naambieni.
Akipita yule RS Berkane yule.
Mtalikumbuka leo tarehe 16 mwezi wa 4.
Tunatunza risiti.
Tunzeni hiyo receipt hiyo.
Najaribu kufuatilia mara ya mwisho tunapata bingwa wa kombe la shirikisho wa surprise ni lini sija. Kidogo nimesahau.
Bingwa shirikisho gani?
Kombe la shirikisho Afrika ambaye alikuja kwa surprise, najaribu kuvuta picha. Mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Picha haivutiki hapo.
Sioni. Kwa hiyo inawezekana kama ni mwaka labda lakini.
Kwamba anafungwa RS Berkane.
Yaani mara ya mwisho bingwa wa shirikisho anakuja kwa surprise. Maana sijaona kwa muda mrefu.
Ndio nasema kwa hii surprise ni kwamba ikitokea yuko RS Berkane, Simba anatoboa pale.
Kwa hiyo ndani ya miaka 5 itakuwa ni mara ya kwanza katika wale wanne wanaopewa nafasi, yule wa mwisho ndo amekuwa bingwa.
Mnyama atoboe kwa RS Berkane.
Mnyama kitoboa nusu fainali bingwa. Sasa wapo Zenji bwana.
Kipande kikatwe.
Yes, wako Zanzibar.
Yeah, of course wapo Zanzibar kule tayari kwa ajili ya mechi ya nusu fainali mkondo wa kwanza kabisa ambao utachezwa tarehe 20 New Amaan Complex. Baada ya hapo tarehe 27 itakuwa ni mechi ya marejeano kule kwa Madiba, nazungumzia South Africa. Sasa kupitia kwa kocha msaidizi wa kikosi hicho, huyu ni Suleiman Matola, nyota wa zamani wa kikosi hicho cha Simba Sports Club, lakini pia akipata nafasi ya kuweza kusakata kandanda kule South Africa, atasema kwamba wamejipanga vizuri kabisa kuweza kumkabili Stellenbosch, na wana uhakika kutokana pia na mwenendo wa kiwango cha wachezaji wao na timu kiujumla na hiki kinachoendelea kwa wakati huu. Kwa hiyo lazima watafanya hivyo, wakati ambao pia kitajwa wakati wowote kuanzia sasa Stellenbosch atakuwa akiingia nchini Tanzania. Tupo naye hapa Suleiman Matola akithibitisha ishu nzima ya wao kujiandaa dhidi ya kikosi cha Stellenbosch baada ya kuwasili kule Zanzibar.
Hali iko vizuri, hali iko vizuri kiukweli, na kila mchezaji kapokea kwa furaha na kila mmoja ana hamu ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo hali iko vizuri sana. Ya, mimi sina wasiwasi na Zanzibar kwa sababu asilimia kubwa Zanzibar ni Simba, kwa hiyo sisi tuko nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri matarajio ni makubwa na ninaamini tutapata sapota kubwa sana kutoka kwao, na sisi tunawaambia tutawaangusha, tutahakikisha tunawapa furaha katika ardhi ya Zanzibar. Ya, ni faida kubwa kwa sababu tunacheza na mtu ambaye tunamfahamu aina anavyocheza, na ukiangalia kama ilivyosema, mimi nimecheza kule na ilikuwa ni Super Sports so Santos, na kipindi nacheza na mwalimu alikuwa anacheza na mwalimu katoka kule. Kwa hiyo tunakutana na mtu ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo sisi ni kazi nzuri kwa sababu tunakutana na mtu ambaye tayari tunamfahamu.
Yes, wanakutana na mtu ambaye tayari wanamfahamu. Hii ni kauli ambayo imetoka kwa kocha msaidizi wa kikosi cha Simba, huyu ni Selemani Matola. Wakati shughuli nyingine pia za Simba zinaendelea kwa sasa, naona pale bilioni 30 na ngapi
Bilioni 38.
tutakuja kuizungumzia mbele ya safari.
38.
Hiyo ni ya Simba Sports Club. Bilioni ni nyingi sana. Bwana mwalimu ana matumaini makubwa zaidi Simba kufanya vizuri bwana kwenye mchezo. Jana Stellenbosch of course wamecheza mechi ya ligi dhidi ya nani wale?
Madhuru.
Mazulu of course wakashinda 1-0. Umeona mijadala imeanza. Simba naye angecheza mechi, sasa ametoka kucheza mechi ya juzi hapa. Kombe la TFF lile. Au mnataka anacheza back to back?
Na Wewe akicheza na wewe inabidi ucheze? Hapana, haitakiwi kuwa hivyo.
Sio wamecheza wote lakini.
Unaona jana Stellenbosch wamecheza, wamepata mchezaji wao mmoja amepata injury.
Kapata injury. Kwa hiyo kuna faida na hasara pia kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo ni doubtful kwamba kwenye huo mchezo wa Simba atacheza au hatacheza. Of course mchezo na mwalimu yeyote yule anahitaji mechi. Sababu mechi ndio mwalimu mzuri.
Ndio.
Huwezi tu kutrain wewe mwenyewe uwanja wa mazoezi, mkapanga huku 7v7 mkacheza au sijui 11v11 mkacheza mkajiona kabisa nyinyi tayari tumekamilika. Hapana, mnahitaji mechi ndio ambayo itawapa testi kamili ya kile ambacho mmekifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa muda ambao Simba amecheza mchezo dhidi ya Mbeya City, anawezekana asiwe ni yule heavyweight competitor labda, lakini ni aina fulani ya mpinzani ambaye kuna kitu fulani inawezekana alimpa Simba, ingawa huwezi kuitem kama ni mechi ambayo labda mwalimu alihitaji sana kama sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu hata wachezaji ambao wanategemewa au wanatarajiwa kuanza kwenye ule mchezo wa Stellenbosch, I mean wa Mbeya City hakuweza kuanza, na uliona pia sababu zake alizokuwa akifanya kipindi cha pili. Kwa hiyo naamini aliutumia kama tu mchezo ambao wa ku refresh, kufanya wachezaji wake wa refresh. Ndio maana unaona kuna wakati baada ya kipindi cha pili kilivyoingia, baada ya wao kuwa tayari wameshamaliza mchezo, wakapunguza ile kasi ya mchezo, wakaanza kucheza kwa kupossess, kuenjoy zaidi, angalau kuweza kumaliza mchezo ili angalau kuepusha hata pia injuries ambazo zinaweza zikatokana na kucheza zaidi katika intensity ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi namuelewa na hata hapa ambapo Simba wapo na waelewa hawajatoka kucheza mechi labda muda mrefu sana kiasi cha kusema kwamba wachezaji wamekaa sana, wanahitaji labda kucheza mechi ili warudishe utimamu wa kimechi. Hapana, naamini wapo katika mazingira sahihi sana kuweza kuwakabili Stellenbosch katika mchezo unaofuata.
Okay, anyway, matumaini ni makubwa sana kwa Simba kwamba huenda game hii akamaliza uwanja nyumbani. Utofauti uliopo ile ni New Amaan Complex. Hapa ilikuwa ni uwanja wa Mkapa.
Kabisa.
Huko kidogo kuna uwezo hata kusema bwana tuacheni siku tatu kidogo tufanye shughuli yetu. Lakini ukijaribu kuangalia matumaini haya yanakuja kutokana pia na kiwango cha Simba kupanda kila uchao. Viwango vya mchezaji mmoja mmoja, the team performance yao inashawishi. Na ndio maana hata wale ambao wanaweka hofu kwamba Simba anaweza asipite au akapita ni kutokana na moment muhimu Simba ambazo amekuwa nazo.
Ziko sababu tatu kubwa ambazo wengi wanaiona Simba kama inaweza kumudu huu mchezo wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch kuelekea hatua ya fainali. Sababu ya kwanza na kubwa kabisa, zimegawanyika mara mbili lakini zinaendana. Nasema collective reason. Na hii sababu hii ni ubora wa Simba kwenye michuano ya kimataifa na prove results ambazo wameweza kuzipata kwenye msimu huu kwenye michuano hiyo. Kumbuka walipoteza dhidi ya Constantine away kipindi wako hatua ya makundi, lakini namna walivyoweza kutumia uwanja wa nyumbani ku qualify na ku top the group, ile ni statement kwamba hawa ni watu ambao wanafahamu namna ya kucheza na kufuzu kwenda hatua zinazofuata kwenye michuano hii ya kimataifa.
Ndio.
Lakini pia hata historia inawaonyesha kwamba wanapohitaji jambo lao huwa wanaenda. Lakini sababu ya pili kubwa kabisa ni mpinzani waliyekuwa naye. Mpinzani waliyekuwa naye, ukiachana na namna wanavyocheza kwenye misimu hii miwili, kwa sababu pia ile nayo tulizungumza hapo nyuma, Stellenbosch nao ni project club. Kwenye misimu mitatu ilitafuta namna ya kuitengeneza, na msimu uliopita walipambana sana kwenye ligi kuu dhidi ya Orlando. Hapa hand akapata Orlando kufika Champions League, wao wakaishia kwenye Confederation. Msimu huu unawaona anapambana dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku Orlando akiwa nafasi ya juu kabisa, Mamelodi ya pili, wao wako ya tatu. Unaweza kuona namna ambavyo wame maintain kwenye misimu hii miwili, lakini hiyo ni kwenye ligi yao ya ndani. Kwenye ligi za kimataifa hii ndo hatua kubwa kabisa waliowahi kuipata kwenye michuano hii ya kimataifa tangu waanze kuwa Stellenbosch. Kwa hiyo wao wana ule ugeni kwenye michuano, kila mechi ama kila hatua wanaoenda wao ni hatua ambayo inawapa joto. Kwa hiyo kwao kuna ile ugeni, kuna pressure kwenye hii michuano, kuna namna ya kujifunza kwenye project yao. Hata wakiishia hapa kwao sio disappointment, wao ni kwamba project club kama unavyofahamu, sehemu unaofuata ile pale kwao inaanzia pale, msimu ujao wanatafuta namna ya kuimprove. Lakini sababu nyingine na kubwa kabisa ni familiarity ya benchi la ufundi.
Waliokuwepo pale Simba dhidi ya Stellenbosch, dhidi ya timu za kutoka South Africa. Familiarity inamaanisha nini? Ni zipo za aina mbili. Kuna ile aina moja ambayo wachezaji pia wanahusika, wamecheza dhidi ya timu kutoka kusini mwa Afrika zaidi ya mara 4 mpaka 3 mpaka 4, na wamekuwa wanafahamu matokeo ambayo wamewapata mara kadhaa, wameshindwa kufuzu. UD Songo inaweza ikawa sehemu ya mfano wa mdogo, lakini pia walicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, kila mtu anakumbuka, dhidi ya Kaizer Chiefs, kila mtu anakumbuka, dhidi ya Orlando Pirates, kila mtu anakumbuka. Kwa kuna mahali wana dominate game, lakini kuna mahali kuna makosa ambayo wameyafanya ambao walishindwa Simba kufuzu. Kwa hiyo familiarity ya timu za kutoka South Africa kwa Simba hivi sasa inaweza kawa kama ni kiulizo cha wao kujua where to improve na where to kuongeza ubora wao. Lakini familiarity ya benchi la ufundi kabisa, tunasema kocha msaidizi wa kina Wilkins pamoja na Fadlu Davids aliwahi kufundisha Stellenbosch, lakini pia tumemzungumzia hapo Veron, kocha Suleiman Matola amewahi kucheza South Africa. Hiyo inaweza pia ikawa inawapa upper hand ya kujua namna ya kumudu mpinzani unayemfahamu walau kwa uchache mazingira ya kuanzia pale. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinawapa watu wengi imani kwamba this time wakihitaji wanaweza kumudu, tofauti na kama angeenda Zamalek, kwa sababu ungecheza na Zamalek mara moja kwa moja.
Ambaye alikuwa bingwa mtetezi.
Yes, moja kwa moja tayari kuna ile fear factor, huyu bwana ni bingwa mtetezi, huyu amewahi kubeba ile kombe, huyu ni mkubwa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu kubwa ambayo inawapa Simba na wana Simba imani, hizo sababu nilizokutajia kwamba this time inaweza kawa mwaka wao wa kufika finali.
Bwana, umemsikia hapa Omar Manjani. Lakini ukienda kwenye uzito, nani kapita njia ngumu zaidi kati ya hawa wawili mpaka wamefika hapa tu nusu finali?
Yani
Stellenbosch amemtoa nani bingwa mtetezi pia.
Stellenbosch na Simba. Ndiye Stellenbosch ni nzito.
Ni nzito zaidi.
Sikamtoa bingwa hapo mtetezi.
Mtetezi.
Na sio bingwa mtetezi tu.
Hata kwenye group stage.
Pia ni bingwa wa CAF Super Cup.
Bingwa Super Cup.
Kimfunga bingwa wa ligi mabingwa Ahly.
Acha bwana.
Na group la kwao pia aliongoza.
Kwa hiyo ugeni wao bwana isiwe sababu, tuangalie wanachokifanya.
Yeah, of course ugeni huwezi ukawa sababu kubwa sana, lakini wanachokifanya uwanjani of course wako vizuri sana. Yeah, unajua ile mechi ya Zamalek tuliishuhudia hapa wote. Si mechi ambayo labda Zamalek alikuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini kutokuwa kwenye kiwango bora Zamalek si sababu ya wewe kuweza kubeza kiwango cha Stellenbosch. Kwa sababu Zamalek anacheza ni kiwango kile kile. Akaja mpinzani mwingine na akapasuka vizuri tu. Kwa sababu kwa hiyo kuna eneo ambalo unaweza kuwapa credit kwamba wao walicheza mechi yao bila kujali wewe unafanya nini, na hatimaye wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuna eneo ambalo nikiangalia sitaki sana kuwabeza kwa sababu wana kitu chao cha tofauti sana.
Stellenbosch.
Na nakumbuka hata wiki iliyopita nilitoa story yao mabwana Zoea ambavyo msimu uliopita walikuwa wanapambana na Orlando Pirates mpaka michezo ya mwishoni kuwania nafasi ya pili tu, lakini wakashindwa kutokana tu na uzoefu wa wachezaji ambao walikuwa Orlando. Lakini ulikuwa unaona kabisa mpaka imesalia michezo miwili mmoja, tofauti yao ilikuwa ni alama moja tu, lakini baadaye Orlando akafanikiwa kumaliza juu yao wenyewe kumaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo timu ya kubeza. Wamekuja kwenye mashindano kwa mara ya kwanza kwenye kundi ambalo lilikuwa na RS Berkane, wamefanikiwa kupata tiketi ya kwenda kucheza hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wana kitu chao cha tofauti kabisa ambacho ni special, lakini pia kumtoa bingwa mtetezi wakati mwingine pia inakuwaga ni hamasa tosha. Yaani kama unaweza kumtoa bingwa, hakuna kitu chochote ambacho Simba anaweza kiongea.
So kumtoa nyumbani kwake.
Yaani vyovyote vile hata angemtoa kokote, yaani kumtoa tu bingwa mtetezi ni hamasa kubwa sana ambayo uwezi ukamwambia huyu Stellenbosch kwamba kuna mpinzani mwingine mkubwa zaidi ya yule ambaye amemtoa. Yaani amemtoa Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi, Zamalek ambaye kwa hivi sasa inawezekana kaa ni bora pakubwa tu kuliko Simba. Kwa ile pia ni hamasa tosha kwao kwamba kama tumeweza kwa Zamalek bingwa mtetezi, kwa nini tushinde kwa Simba? Kwa hiyo kitu kinawezekana. Lakini kingine ambacho nakiona ukiacha hizi sifa na hapa, shida hizi timu ambazo wanakuja kwa mara ya kwanza, afu kwa mara ya kwanza wanafika hatua kubwa, kuna ile hali pia ya kuridhika na kujiona sisi kumbe tunaweza, yani kujiamini kupitiliza. Na msimu uliopita hiyo hali iliwakuta Dreams. Dreams kwa mara ya kwanza walikuja kwenye mashindano kwa mara ya kwanza wakacheza robo finali, wakatoa Stade Malien ambao washeko mabingwa ile kombe. Kwa mara ya kwanza wakaenda hatua ya nusu finali na hawa wa Zamalek walianzia Cairo. Ile mechi pale Cairo iliisha bila kufungana. Baada ya mechi kuisha walifanya party ndogo pale uwanjani, shangilia sana kuanzia kwenye pitch, suluhu tu Cairo.
Kisa suluhu tu.
Shangilia sana kuanzia kwenye pitch mpaka kwenye dressing room. Wakiamini kwamba mechi ikienda Ghana, bwana wameisha.
Lakini walivyoenda Ghana wenyewe wakala chuma tatu pale nyumbani kwao.
Okay.
Kwa hiyo sijajua kwa Stellenbosch wao kwenye eneo la mentality baada ya kumtoa Zamalek, sherehe ikoje? Yaani inawezekana kwa na sherehe kubwa, nimeshamtoa huyu, basi mechi nimeimaliza. Kwa hiyo nadhani ni issue kubwa sana mentality ambayo inaweza ikafanya mechi inayokuja wao pia wawe na nafasi ya kuweza kusogea mbele.
Okay. Unaamini kile ambacho kwa nakizungumzia awali, mnyama akipenya nusu finali anaenda kwa bingwa?
Inawezekana kwa sababu bado yupo kwenye mashindano, lakini bado ni ana kazi kubwa sana kuifanya.
Fakti zako zilikuwa zipi?
Daule. Nitoka nikisema ni kwamba kipindi msimu unaanza Simba icheza mechi ya kirafiki na El Hilal. El Hilal ambayo inafundisha na kocha Free Bank.
Hii ya Sudan ambayo iko Mauritania kule.
Yes, ile ile ambayo iko kundi moja na Yanga kwenye ligi ya mabingwa. Sasa baada ya ile mechi kuisha, kuna kitu ambacho mimi nilikiandika kuhusiana na Fadlu na Ibenge. Mara ya mwisho wanakutana ilikuwa ni fainali ya kombe la shirikisho 2022.
Wakati huo yeye hayupo.
Ibenge ipo na RS Berkane, Fadlu pamoja na Mandla Skies wakiwa na Orlando Pirates. Kwa hiyo baada ya pale nikasema inawezekana kwa sababu wamekutana mabwana, inawezekana kuwa ni mwaka mwingine pia wa Fadlu kuandika historia nyingine, huku sasa akiwa sio co-coach, akiwa yeye pekee kama ndo mkubwa, kama ndo head coach wa hiyo timu, kufika tena fainali ya CAF Confederation Cup ambapo mpaka muda huu hiyo ndoto au ni kama vile inaishi, inawezekana akafika. Issue ya kutoa ubingwa inawezekana kitu kingine, labda baada ya kushindwa mara ya kwanza akiwa na Orlando, inawezekana kana nafasi nyingine ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafasi naiona as long as bado yupo kwenye mashindano, lakini ugumu uko pale pale, bado ni ngumu sana kwa Simba kuweza kuchukua kombe.
Na kingine Brain ujue ni kwamba wakati msimu unaanza, kila mtu kutokana na hali ambayo Simba alikuwa nayo, kikosi kipya, wachezaji wengi, hakuna mtu ambaye alimwekea Simba malengo ya kufika hapa alipofika. Kwa hiyo hata hapa ambapo amefika ni kwamba amebiti matarajio yake. Kitu ambacho tunapaswa kwa timu zetu hizi, tunapaswa sasa hivi kukiishi ni kuweka malengo ambayo ku aim higher, kuweka malengo ambayo yapo juu. Ukiweka malengo ambayo yapo juu, unaona Ahli wale jinsi ambavyo wanaishi. Yaani Ahli yeye akicheza fainali bila kutoa, yaani anaona hakuna kazi. Yaani yeye ajisifu kucheza fainali.
Ndio.
Yeye anajisifu kuchukua, kwa sababu ujue tukija kwenye uhalisia wa mpira wa miguu, hakuna timu Tanzania iliyofanikiwa kimataifa. Huo ndo uhalisia. Achana na issue za rank, kwa sababu hakuna kombe la rank. Kombe yani mafanikio ni kutoa medali ya dhahabu. Hakuna mafanikio ya kutoa silver, medali ya silver.
Kwa hiyo ya kusema Soto ataka namba 1 Afrika, sio nafasi ya 4.
Hayo Ubelgiji aliongoza miaka 6, sijui Ubelgiji ana mafanikio gani kwenye soka, kwenye mpira kwenye soka la FIFA.
Na kizazi chao bora chote kinapukutika.
Chochote kinapukutika. Kwa hiyo inabidi kwanza tuishi kwanza tufahamu uhalisia wetu, uhalisia wa mpira wetu wa Afrika. Hii nafasi ambayo Simba iko nayo sasa hivi, pasina kujali kwamba alikuwa anatengeneza kikosi, huu ndo muda wake. Bila kukosea, bila kuwakosea heshima wapinzani wengine. Huu ndo muda wake. Tuzungumze tu uhalisia wa football. Unaiona Simba ikifika fainali tena baada ya miaka mingapi baada kutokea hapa palipo? Uhalisia wa mpira inawezekana hata miaka 10 ikapita asifike fainali. Kwa sababu
Lakini sio back to back kila anachokifanya leo National Ahly.
kumbuka Simba si timu ambayo ina focus zaidi katika shirikisho. Ni hata msimu uliopita ni kwa bahati mbaya tu performance ambayo walikuwa nayo haikuwa nzuri, ndio wakamaliza nafasi ya 3. Lakini Simba ni timu ambayo muda wote inahitaji kushiriki katika klabu bingwa. Ukiangalia tu uhalisia wa klabu bingwa, Simba na Yanga wanampa nafasi ya kufika fainali baada ya muda gani? Kwa hiyo hata ile nafasi ambayo Yanga alipata msimu juzi akasherehekea kupata medali ya silver, ile inaweza isirudi hata miaka 10, hata 15 inaweza isirudi. Kwa sababu gani? Unaangalia pia nature ya kwako wewe na wale ambao unakwenda kushindana nao. Kuna wakati unajua kuna wakati unamwangalia tu mpinzani, mwangalie Ahli.
Kwa hiyo National Ahly yeye anavyocheza back to back final stage.
Yaani Ahli ana kila sababu ya kucheza.
Yeye
Yaani Ahli ukianza kumchambua Ahli afu ukachambua sina timu zetu. Uliona juzi walitoa thamani ya vikosi kwa zile timu ambazo zipo kwenye top 5. Uliona pale utofauti. Pale ndo utofauti sasa wa watu ambao utofauti wa Ahli, utofauti. Yani Ahli ndo timu naweza nikasema Ahli labda kutokana pia kutokana na fomu mbaya ambayo amekuwa nayo Wydad. Tumzungumzie sasa hivi Ahli kwenye zile rank. Ndio timu pekee ambayo ina uhakika wa kucheza finali hata baada ya miaka miwili. Yaani hata asipocheza msimu huu, ajua msimu unaofuata, hata nisipochukua sasa hivi, msimu unaofuata anachukua.
Ila msimu ujao unajua kabisa anarudi.
Juzi umeona Esperance wametolewa na Mamelodi Sundowns, mashabiki zao walikuwa wanarusha chupa uwanjani. Yaani kutokana na kwamba sio maisha yao. Yaani haiwezekani mwana finali wa msimu jana halafu msimu huu unaisha robo finali, haiwezekani. Kwa hiyo inabidi ifike sehemu tuamini kwamba yani sasa hivi hapa ambapo Simba yupo bila kukosea mpira heshima. Sababu mimi naamini Stellenbosch hata kuna kabla ya mchezo wa kwanza wa Stellenbosch na Zamalek kuna kijiwe kimoja nilikuwa nimekaa na watu. Nikamwambia Stellenbosch namuona nusu finali. Walinipinga sana wakati tulikuwa tuna analyze zile mechi Za kwanza kabisa first leg. Ile mechi imefika dakika 80, Stellenbosch wakaanza kupoteza muda. Wakaniambia unaona wanapoteza muda nyumbani kwao hawa. Shughuli imeisha. Unaona alichoenda kumfanyia Zamalek. Sasa zile ndo surprise kwenye mpira. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu Stellenbosch kamtoa Zamalek basi ana nafasi hiyo ya kumtoa Simba. Lakini haimaanishi pia kwamba hana hiyo nafasi. Ila kwa sasa hivi focus ya Simba pasi na kuukosea mpira heshima inapaswa kuwa zaidi katika yani kama Ahli jinsi ambavyo wanaishi target zaidi ya hatua ya mbele ambayo utakwenda kuicheza au kuiface. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kila mwana Simba, kila kiongozi wa Simba, wachezaji, kila mtu afanye ambacho anaweza kukifanya ili kombe liwe lao.
Okay.
Ikipita hiyo asipochukua, sioni hata miaka mingapi kwa wanaweza kashiriki tena finali.
Ndio. Lakini Omar Marjan, hii kwetu pia ina tafasiri kubwa. Yaani kwenye miaka hii mitano hapo Yanga kacheza fainali kombe la shirikisho, kacheza nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo tunamzungumzia Simba yuko
Kacheza robo finali.
Cheza robo finali.
ilikuwa robo of course, ilikuwa robo.
Nusu anachezaga Simba bwana. Nusu kacheza Simba.
Nusu leo tunamzungumzia Simba Sports Club of course kwenye nini? Kwenye kombe la shirikisho.
Yanga hajacheza nusu fainali Champions League. Yanga amecheza nusu fainali shirikisho
Okay. Tuzungumzie Yanga alicheza fainali kombe la shirikisho.
kabisa.
Yanga kaenda robo mpaka kwa nani? Kwa Mamelodi.
Dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Leo pia tunamzungumzia Simba yuko nusu fainali, uwezekano wa kufika fainali pia bado yupo, maanake yupo kwenye mashindano.
Kabisa.
Sasa kama ndani ya miaka mitano tunaona consistency hizi timu zetu, maanake sisi tunakuwa. Yaani kujipa muda wa kusema kwamba baada ya miaka 10 mingapi inayofuata.
Tutakuja
Of course inaweza siwe ni yule yule, lakini tukaona kuna mabadilishano. Amefanya hicho Yanga, leo Simba anarudi.
hiyo
Anaweza kafeli Simba, kesho Yanga akafanyaje akarudi. Si ndio timu zetu shindani kwa Bongo?
Ndio hizo pia.
moja ya vitu ambavyo watu wanapaswa wafahamu
Sioni kama wastani mbaya sana.
kwenye bila kujilinganisha project ya Simba, project ya Yanga kimataifa, uwekezaji wa Simba, uwekezaji wa Yanga kimataifa bila kujilinganisha na yoyote ama wao kwa wao, inaenda kwenye positive reaction. Kwa nini? Hii ni Simba ya miaka 7 nyuma ya vision ya wao kuwa hapa walipo na zaidi. Miaka 7 nyuma namaanisha tangu 2017 ambapo mwekezaji wa Simba Mo Dewji anatamka wazi kwamba malengo yake ya Simba anavyoiona yeye ni kuifikisha Simba kuwa katika timu ama klabu bora barani Afrika. Hapo top 10 hapo. Kama wewe mtu umekaa unakunywa zako kahawa unaona huyu muhindi anatutania sasa huyu. Simba hii Manula Boko. Simba hii akina Mpili sijui nani inafika wapi?
Kwa hii project ni muda mrefu.
Lakini ukiangalia kutapokuwa kuna maono, imewekezwa fedha ya kutosha, zinatumika mbinu nyingi za kuhakikisha club, taasisi inafika pale, ikiwemo uwekezaji sahihi, uongozi bora, uwekezaji sahihi wa officials wa club wanao run. Unaangalia timu inakuwa branded kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukibrand timu hata wawekezaji wanakuvali kwa kiwango kikubwa. Ukipata valuation kubwa unapata investment in investors, sponsors wakubwa. Pata hivyo maana yake klabu yako inaingiza fedha za kutosha. Ukiweza kuingiza fedha za kutosha, una uwezo wa kuwekeza kwenye kusajili benchi la ufundi bora, lakini pia una uwezo wa kusajili top classes players kwenye kikosi chako. Ukiweza kufanya hivyo, una uwezo wa kupata bajeti sahihi ya maandalizi kuelekea kwenye msimu. Inakusaidia kwenye local leagues ama domestic competitions, unakuwa kwenye daraja kubwa la kusababisha ufuzu. Ukifika huko, una uwezo wa kucompete against teams, big clubs, na ukaonyesha ubora ukiwa unaenda hivyo. The more unavyoenda, unavyo progress year after year, miaka 7 mbele, unazungumzia robo finali zaidi ya 6, unazungumzia nusu finali shirikisho hivi sasa. Ukiangalia unaangalia top 4 kwenye CAF club rankings, lakini miaka 7 nyuma hawakuwepo hata top 10. Unaweza hizi unaona ni progress positive kwa Simba kutokana na uwekezaji uliokuwa na project ya miaka 7. Yanga unaongea ni finalist shirikisho, robo final kwenye CAF Champions League, group stages mara mbili in a row. Hii unaizungumzia Yanga ya miaka 4 ya GSM na Engineer Hersi. Before miaka 4 ya Yanga hii hakukuwa na uwezekano wa Yanga wakatembeza bakuli wakampata Pacome. Hilo swali kwa haliwezekani, ama Aziz Ki. Kwa hiyo huo uwekezaji, hiyo process ni project ya chini ya miaka 10 unaiona hivyo. Ukimwona mtu anakwambia miaka 10 mbele, anaiangalia utofauti sasa, analinganisha. Je, Mamelodi Wameinvest kiasi gani? Unakuta ni zaidi ya mara 50 investment ya Mamelodi, ndio sisi tupo hapo, sio? Ahli wameinvest kiasi gani? Unaona ni zaidi ya mara 25 kuelekea 50 zaidi ya tunavyo invest. Unakuta uwekezaji wa karibu bilioni 20. Huo ni uwekezaji wa wachezaji wawili kwenye club kama Ahli, club kama Mamelodi.
Mamelodi.
Lakini huko ndo unakuta mwekezaji anataka wekeze kwenye akaunti bilioni 20.
Tumenielewa eh? Ah, nishakuelewa, mimi nishakuelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo levels. Kwa hiyo unapoona mtu anakwambia kwamba kufika huko kwa sababu wale giants ya Afrika, sio? Hizo ndo level zao. Kwa hiyo in order to compete against them lazima tu match investment zao, na kwa sisi kiuhalisia sasa sisi bado tuna safari ndefu ya kufika levels za hawa giants
Okay.
Yes, na kuongezea hapo, unajua utaka uchukue mataifa yote ambayo yapo barani Afrika sasa kwenye level ya clubs, kwenye eneo la kukua kiushindani na kiuwekezaji, Tanzania inawezekana sisi ndo tunakuwa kuliko mataifa yoyote.
Okay,
kwa kasi.
Yani zingatia tunaokuwa, sio wale waliokuwa. Tuelewane hapo. Toa Misri, toa Morocco, toa Tunisia, toa South Africa. Hao wanne waweke pembeni. Algeria pia usimsahau. Hao wengine ambao miaka 10 nyuma kufika tu labda hatua ya kwanza ilikuwa ni ndoto. Yaani watu mnapambania pale awali ya kwanza ni ndoto.
Ndio.
Tuweke hapo kwenye hilo kundi. Utaona jinsi ambavyo sisi tunakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii Afrika Mashariki na Kati, ukanda huu wa CECAFA, unaweza ukatulinganisha hapo na hawa ndugu zetu tu Kongo, achana na Kongo huyu, achana na Kongo ya Kenya, si Uganda, Ethiopia, Somalia, Sudani Kusini. Angalia kasi yetu sisi ya ukuaji kwenye clubs ambazo zinashiriki michuano. Angalia kasi yetu sisi ya ukuaji kwenye uwekezaji mkubwa kwenye ligi, kuanzia watu wake za matangazo, si ushindi wa bingwa. Linganisha nao wenzetu, unaweza kuona kuna eneo kubwa ambao sisi tunakuwa kwa kasi. Kwa hapa tulipo, mimi sitaki kuwa na tamaa sana kwamba tufike kule kwa Mamelodi. Mamelodi hakufika kwa siku moja kule aliko. Wala Egypt hakufika kwa siku moja kule aliko.
Okay.
Tena kingine watu ambao wanataka kuzingatia, hao mataifa matano ambayo nimeyataja, si kwamba tu wametuzidi kiuchumi kwenye eneo la club, hata mataifa yao tu yana uchumi mkubwa kuliko taifa letu. Na ndio maana hata sisi
Maanake si ni nchi ambayo ina
tunategemea kutoka kwa mfano Nigeria, kuna muda anatusupport sisi au Morocco. Yaani kwenye eneo la taifa wale kiuchumi wako mbele kuliko sisi. Kwa hiyo haiwezekani kama wale kiuchumi tu kitaifa wako mbele, afu itoke club kutoka Tanzania iwe mbele kuliko wao. Kwa hiyo ni swala la mchakato, na mchakato wetu tunaenda kwa speed ya hali ya juu.
Sasa tuelekee Zanzibar afu turejee hapa of course Simba Sports Club kuhusiana na kile tulichokujuza awali kinahusiana na mzabuni mpya ambayo ikapatikana kwa ajili ya utengenezaji wa jezi na vifaa vya kimichezo kiujumla, zile bilioni ambazo zimetajwa hapa. Sasa kutoka Zanzibar ndio wenyewe anasema kwamba kutokana na uzito wa mechi ambazo Simba anashiriki wakati huu kuna kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu finali dhidi ya Stellenbosch, wamepokea barua rasmi kabisa kutoka ndani ya kikosi hicho ambacho kiliomba.